Ya, kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Kuna kitu nimeona kwa Taifa Leo. Taifa Leo imesema watu wameanza kampeni za mapema. Ruto ashaogopa. Ruto ashatuogopa, ameanza kampeni za mapema. Anaogopa sisi kwa sababu anajua vile tumepanga sio rahisi. Sio rahisi vile anafikiria. Sasa ashatuogopa, jamaa ameanza kampeni za mapema. Ruto anataka kujua ni tribe gani anaweza shikilia mpaka 2027. Alijaribu kuenda Nyanza, amepata watu wa Nyanza bado ni slippery, wanateleza bado. Sasa Ruto anatembea, anataka ile tribe easy going ashikilie hivi mpaka 2027. Alienda Western, alipata Mudavadi na Musalia hawana say Western. Mwenye ako na say Western sasa hivi vile tunaongea, na usiseme ni urongo, ni Natembeya, George Natembeya, governor of Trans Nzoia. Huyo ndiye ako na say Western sasa hii. Sasa kwa sasa hii Ruto bado hajashikilia ile kabila anaweza chukua aende nayo 2027 general election. Sasa bado ni noma. Hiyo ndo maana amejaribu kutembea, lakini bado, kwa sababu anaona watu wa ODM akikosa kuwapatia ile monthly bonus, watu wa ODM wameanza kumpiga kwa mtandao. Kama Joho last month hakupewa monthly bonus. Joho alianza kumpiga Ruto kwa mtandao. Mwezi wa kwanza, mwezi wa nini, mwezi wa 12 hakupewa monthly bonus. Joho hakupewa. Kwa sababu kuna MPs wa ODM every week wanapewa pesa. Kuna wengine wanapewa pesa every month na kuna bonus ya every month. Sasa ile bonus Joho alikosa kupata, akaanza kupiga serikali. Si uliona alimwambia nani? Alimwambia Kimani Ichung'wah, yani unasema ODM is dead, wacha ifike mwezi wa 6 ndio ujue ODM is alive. Sasa watu wa ODM, Ruto ameona hawa jamaa hawezi enda nao 2027, watamlet down. Unasikia hiyo? Sasa hiyo ndo maana unaona Ruto anatembea kwa kila kabila, kwa sababu amejaribu Luyani, amepata Luyani, wale ambao wako nao kwa serikali, ako nao kwa serikali, sio watu wa kusema huko, sio wasemaji kule Western Waluya. Sasa Ruto sahi ni noma. Huyo jamaa ashaogopa, ashatuogopa. Na sisi kama wananchi this time round 2027 hatutasubiri. Tunasubiri nini? Hakuna. Hakuna kusubiri. Sasa mimi naambia Wakenya, Wakenya, kama mnajua huyu jamaa ametufinya this time round, kabila yoyote asijaribu kumsupport ndio tushinde huyu jamaa. Tumeona amejaribu sahii, anataka kurudi Mount Kenya. Hiyo ndio kitu iko. Na wacha nikuambie, angalia tu hizi siku zenye zinakuja, utaona Ruto anaenda Mount Kenya kwa sababu ameona ni ngumu sana, ni ngumu sana. Hawa kabila wengine washamjua ye ni mrongo. Sasa hiyo ndo maana anajaribu kutafuta watu kila mahali. Sasa ametuma watu wengi sana kwa Gachagua, ati Gachagua arudi wafanye kazi pamoja. Gachagua amekataa. Sasa sisi ndio tukue gangari. Mimi naambia Wakikuyu, kweni chonjo kabisa this time round. This time round kweni chonjo kabisa. Msijaribu kumpigia huyo jamaa kura tena, kwa sababu mi najua huyo jamaa anatumia pesa, lakini msijaribu kumpigia kura, kwa sababu mi najua kwa sasa hivi vile tunaongea ground ni mbaya. Kila kabila wanaongelea Ruto vibaya, mpaka kabila yake hao wa Kalenjin.
Wanamwongelea vibaya. Sasa wacheni huyu jamaa akuwe one term president. One term president. Yeah. Saa hii Wakenya wanalia, huyu jamaa ametunyanyasa ya kutosha. Mambo ya health ameharibu. Hospitali saa hii ukienda unafikiria uko choo. Saa hii ukienda shule unafikiria uko kwa dumping site. Unasikia? Agriculture wameua. Security wameua. Sasa hawa jamaa wanataka nini? Sasa Wakenya this time round tupigeni kura against huyu jamaa. Huyu jamaa aende home kabisa. Waende home kabisa. Hizo ndo naweza waambia Wakenya. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Subscribe YouTube yangu, watch, view, like. Alafu niko Facebook, niko TikTok, niko X. Ni follow huko. Thank you very much.